Kuhusu mbinguni, lakini saa ingine pia tena mtu akienda mbinguni tunahuzunika na ameenda mbinguni. Na tunasikia huzuni. Na tumehubiri watu kuhusu kwenda nini? Kwenda mbinguni. Lakini tukisikia mmoja wetu ameenda mbinguni, tena tunasikia mioyo inavunjika. Unasikia huzuni. Na umekuwa ukimwambia jinsi mbinguni ni kuzuri, kuna amani, mambo mazuri kule. Lakini katika yote ni kawaida ya binadamu kusikia kwamba anaumia roho wakati mmoja wenu anapotoka. Amen. Lakini ukiwa na huo ufahamu ya kwamba mahali penye ameenda, ameenda kupumzika, ameacha mambo ambayo vinasumbua hapa duniani, na ako mahali pazuri ambapo hata wewe pia ungependa kwenda siku moja, unajipa faraja. Amen. Farijika kujua ya kwamba mahali mpendwa ameenda ni mahali pazuri, ako mahali pazuri, mahali penye wewe na sisi wote hapa tungependa kwenda. Bwana asifiwe. Mimi sio mgeni katika kanisa hili, nimehubiri mara kadhaa hapa. Labda kwa wale ambao hawanijui, naitwa Mchungaji Boniface Odhiambo. Mimi mchungaji hapa Umoja, kanisa la Grace Family. Grace Family hapa Umoja. So ningependa atufungue maandiko yetu, kitabu cha Luka mlango wa 16 na kuanzia aya ya 19. Na ningependa mtu aweze kunisomea aidha kwa Kiswahili ama kwa Kilugha, mwenye anaweza soma aweze kunisomea, maana ile ambayo niko nayo hapa ni Kiingereza. So kama unaweza nisomea Luka 16 kuanzia mstari wa 19 kuendelea hadi mstari wa 31. Hadi mstari wa 31. Kuna mwenye anaweza nisomea? Mpatie microphone anisomee. Sawa mchungaji.
Nitasoma kwa Kilugha.
Soma na Kilugha tu.
Hariho umutunzi wambaraga imyenda y'imihengeri n'iy'ibitare byiza, iminsi yose agahora adamaraye. Kandi hariho n'umukene witwaga Lazaro, wahoraga aryamye ku muryango w'uwo mukire, umubiri we wuzuyeho ibisebe, imbwa nazo zarazaga zikamurigata mu bisebe. Kandi yifuzaga guhazwa n'ubuvungukira buva ku meza y'umutunzi. Bukeye umukene arapfa, abamarayika bamujyana mu gituza cya Aburahamu. N'umutunzi nawe arapfa arahambwa. Ageze ikuzimu arababazwa cyane. Yubuye amaso areba Aburahamu ari kure na Lazaro ari mu gituza cye. Arataka ati: Aburahamu sogokuru, mbabarira wohereze Lazaro akoze isonga y'urutoki rwe mu tuzi antonyangirize ku rurimi, kuko mbabazwa n'uyu muriro. Aburahamu aramubwira ati: Mwana wanjye, ibuka yuko wahawe ibyiza byawe ukiriho. Lazaro nawe yahawe ibibi, none aguwe neza hano, naho wowe urababazwa cyane. Mpaka wapi? Ha?
31.
That one. Kandi uretse n'ibyo, dore hariho umworera munini bikabije hagati yacu. Kandi uretse n'ibyo, dore hariho umworera munini bikabije hagati yacu namwe, washyiriweho kugira ngo abashaka kuva hano kuza aho muri batabibasha, kandi n'abavaho batagera hano. Nawe ati: Ndakwinginze sogokuru, ngo nibura umwohereze kwa data, kuko mfite bene data batanu, ababurire ngo nabo batazaza aha hantu ho kubabarizwa cyane. Aburahamu aramubwira ati: Bafite Mose n'abahanuzi, babumvire. Nawe ati: Oya sogokuru Aburahamu, ahubwo nihagira uzuka akabasanga Nihagira uzuka akabasanga bazihana. Aramubwira ati: "Nibatumvira Mose n'abahanuzi, ntibakwemere n'aho umuntu yazuka." Amen.
Amen. Asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Najua hii si mara ya kwanza we kusikia kuhusu hadithi ya utajiri na huyu jamaa maskini, I mean huyu maskini aliyeitwa Lazaro. Sasa unaposikia hiyo hadithi, unajua hiyo sio parable ama zile mifano ambayo Yesu alikuwa akipeana. Mara nyingi Yesu alikuwa akipeana mifano. Alikuwa akifundisha kupitia nini? Mifano. Na ingeandikwa na Yesu akapeana mfano akisema hivi na hivi. Unaona? Hapa Biblia haisemi kwamba Yesu alipeana mfano. Maana haikuwa ni mfano. Hii ni jambo ambalo lilikuwa limetokea. Unasikia? Haikuwa ni mfano anapeana, ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa limefanyika. Na ndio maana katika hiyo hadithi anapeana mpaka jina ya ule nani? Maskini. Unajua maskini, hakuna mtu huwa ako na haja kujua jina ya maskini, si ni kweli? Wewe ukitembea kule mjini upate mtu anaomba fedha njiani, huwa unamuuliza jina lake kwanza? Hauna haja. Unasikia? Watu huwa hawana haja na jina ya nani? Lakini Yesu anapeana jina ya maskini. Yaani kumaanisha katika ufalme wa Mungu haijalishi wewe ni maskini kiasi gani, lakini jina lako linajulikana pale. Huenda ikawa hapa duniani hawakutambui, hata jina lako hawapendi kulijua, lakini mbinguni jina lako limefanya nini? Linatambulika. Unatambulika mbinguni. Sasa Yesu akapeana jina, akasema palikuwa na tajiri mmoja, na huyu tajiri alikuwa amevaa mavazi ya kifalme, mavazi ya purple ambayo ilikuwa ikivaliwa tu na wafalme, na pia alikuwa amevaa mavazi ambayo ilikuwa ni ya fine linen. Maanake ni kwamba alikuwa ni mtu wa kidini sana. Unasikia? Alikuwa mtu wa kidini, alikuwa ni mtu wa kifalme, na alikuwa na mali nyingi, na alikuwa akiishi katika ustaarabu mwingi sana. Unasikia? Alafu tunaambiwa palikuwa na maskini ambaye pia alikuwa akiitwa Lazarus. Tunapewa jina lake. Unajua Yesu kwa nini hakupeana jina la tajiri? Ni kwa nini? Sababu tajiri kama angesema jina lake kila mtu angejua ni nani. Unasikia? Ndio maana hakutaja jina la tajiri, maana angesema jina lake. Nyinyi mnajua matajiri, kama ni hapa Kenya ama ni kule Kongo, popote ambapo mpo, matajiri majina yao hujulikana. Unasikia? Tajiri huwa hahitaji introduction. Kila mtu anajua jina lake ni nani. Ndio maana Yesu hapa hivi hapeani jina la huyu mtu, maana angesema jina lake kila mtu angejua ni nani. Unaona? Kila mtu angejua anaongea kuhusu mtu fulani ambaye tulimzika juzi. Tajiri fulani ambaye alizikwa juzi. Bwana asifiwe. Sasa akasema huyu tajiri alikuwa akiishi kwa hali ya, alikuwa akiishi kwa utajiri mkubwa sana, na alikuwa akiishi kwa hali ambayo alikuwa akijivunia sana. Na palikuwa na maskini ambaye alikuwa akiitwa nani? Akiitwa Lazaro. Na huyu maskini alikuwa akiwekwa katika mlango wa utajiri, na hata mbwa walikuwa wakija wakiramba vidonda vyake. Alikuwa na vidonda katika mwili wake. Bwana asifiwe. Hebu saidie maji ya kunywa hapo. Unaona? Alafu tunaambiwa huyu tajiri ama huyu maskini alikuwa anakula ile chakula ambayo ilikuwa imebaki, ile chakula ambayo ilikuwa imebaki ndio alikuwa anapatiwa. Amen. Unajua ni rahisi sana kumlaumu huyu tajiri, useme mbona alikuwa hajali kuhusu Lazaro. Lakini huyu tajiri alikuwa anajua kuhusu sheria ya Musa. Amen. Maana alikuwa mtu wa dini. Kwa sheria za Musa haungeruhusiwa kuungana na mtu ambaye alikuwa ana vidonda kwenye mwili na ambaye hata mbwa zinalamba vidonda vyake. Unasikia? Sheria ya Kiyahudi haingeweza kukuruhusu, unaona, uchangamane na mtu kama huyo. Sasa huyu tajiri yeye alikuwa tena sehemu yake tu, Sheria ambayo hivi ilikuwa ikisema, alikuwa ni mtiifu wa sheria, alikuwa anatii sheria kabisa, na ndio maana hangeweza kumwita Lazaro wakae meza moja wakule pamoja, maana hiyo ingemnajisi. Unasikia? Hiyo ni sheria ya Kiyahudi na ingemnajisi, ndio maana hangeweza kufanya hivyo. Sifiwe. Lakini tunaambiwa huyu jamaa Lazaro alikuwa akiwekwa pale na akila yale magamba ambayo yamebaki kutoka kwa wapi? Kwa nyumba ya yule nani? Yule tajiri. Alafu tunaambiwa ya kwamba tajiri afanya nini? Maskini Lazaro alikufa. Kumbuka Yesu anapopeana hii hadithi anaongea na Wayahudi ambao walikuwa wakijua mtu ambaye ni tajiri, ambaye anavaa mavazi kama ya kikuhani, huyo mtu tayari anafaa ingie mbinguni straight. Unasikia? Na mtu ambaye ni maskini, ambaye amejaa vidonda, ambaye mbwa ambao wanyama wachafu walikuwa wakilamba vidonda vyake, huyo anafaa aende wapi? Jehanamu straight. Unasikia? Hiyo ilikuwa Wayahudi wanajua hivyo, maana mtu ambaye ana vidonda ina maisha ya kwamba amenajisika. Unaona, ni mchafu, hata hafai kukaa na watu wengine. Lakini Yesu anawaambia huyu maskini akafa. Na jambo la ajabu ni kwamba alipokufa akaenda mikononi mwa nani? Mwa Abrahamu. Unasikia? Hiyo jambo lazima ilishtua kila mtu hapo ambaye alikuwa akimsikiliza. Maana haikuwa kawaida ati mtu ambaye sheria imemkataa, sheria imemtenga, anaweza enda wapi? Katika mkono wa nani? Wa Ibrahimu. Unasikia? Sasa jambo hilo lazima lilimshtua kila mtu ambaye alikuwa mahali pale. Bwana asifiwe. Amen. Tuko pamoja? Amen. Haleluya. So tunaambiwa huyu jamaa akafa na kaenda wapi? Katika mikono ya nani? Ya Ibrahimu. Hatuambiwi mazishi yake ilikuwa wapi. Hatuambiwi mazishi yake ilifanyika vipi. Mazishi ya maskini hakuna mtu ambaye ako na ile furaha ya kuhudhuria. Unasikia? Labda alizikwa tu huko mbali penye watu ambao hawana pesa uzikwa. Ikiwa ni Lang'ata ama ni wapi, akazikwa huko, akatupwa tu na watu wawili watatu wakamtupa pale. Hapakuwa na ibada maalum, hapakuwa na ibada kubwa, hapakuwa na sherehe kubwa haikufanyika. Unasikia? Alafu tunaambiwa na tajiri naye pia akafanya nini? Akakufa. Na Biblia inasema na akazikwa. Unasikia? Mazishi yake inatajwa. Maana ilikuwa ni mazishi ya kutajika, haikuwa mazishi ya kawaida. Ni mazishi ambayo hata helikopta zilikuwa zinashuka. Unasikia? Mazishi ambayo kila Citizen ilikuwa iko hapo, KTN ilikuwa iko hapo, kila media house kubwa ilikuwa iko wapi? Iko hapo. Maana ilikuwa ni mazishi ambayo inatambulika. Mmewahi kuona kwenye TV, kwenye runinga mazishi ya watu wenye mali inapofanyika, venye huwa inajaa, venye watu wengi huenda. Hata mtu ambaye hakuwahi kumwona huyo mtu, hakuwahi kuwa rafiki yake, lakini maana ni tajiri amekufa, pua panajaa. Mazishi inakuwa mazishi kubwa sana, watu wengi wanahudhuria. Bwana asifiwe. Watu wengi kuhudhuria mazishi haimaanishi kwamba huyo mtu ameingia mbinguni. Unasikia? Kuzikwa na askofu ama kuzikwa na pope ama kuzikwa na archbishop haimaanishi kwamba huyo mtu ameingia mbinguni. Unasikia? Haimaanishi kwamba huyo mtu maana alikuwa na jina kubwa basi nafasi yake mbinguni ilikuwako hipo. Bwana asifiwe. Hebu nikwambie, neema ya Mungu haichagui watu kulingana na mali yao. Neema ya Mungu haichagui watu kulingana na jinsi ambavyo wameshika dini. Kuna Wakristo wengi siku ya leo wameshika dini na madhehebu yao, lakini wamesahau neema ya Kristu ambayo ndio inayotuokoa. Tuko pamoja? Na nipata vizuri? Wamesahau neema ya Mungu ambayo inatuokoa. Huyu maskini ambaye hakuna mtu alimjua, ambaye sheria ilikuwa imemkataa, lakini moyoni mwake alikuwa akimwamini Mungu, alikuwa akimsikiza Mungu, alikuwa akimtii Mungu, alijikuta mikononi mwa nani?
Mwa Ibrahimu. Lakini huyu tajiri ambaye alikuwa ameshikilia dini na ameshikilia kabisa dini na hakujua ya kwamba dini sio njia ya wokovu. Amen. Kuna dini na kuna wokovu. Unasikia? Uweza kuwa mfuasi mzuri wa dini kabisa, kama ni Katoliki ama ni gani, umeshikilia na bidii yako yote, pesa zako ndio ilijenga hiyo kanisa, lakini hiyo haikupatii uhakikisho ya kwamba mbinguni wewe ni mmoja wa wale ambao wameingia kule. Bwana asifiwe. Huyu jamaa maskini, hata ingawa alikuwa hana jina, lakini kupitia kwa neema ya Kristo, kupitia kwa kumjua Kristo na kutambua neema yake, alijipata ameingia mbinguni. Bwana asifiwe. Hatujui kama kuna uwezekano siku moja labda Yesu alikutana na yule Lazaro, hatujui. Lakini Yesu anatuambia kitu ambacho aliona, kitu ambacho kilikuwa kimefanyika. Haikuwa ni hadithi hii, hapana. Hii sio parable. Hii ni kitu ambacho kilifanyika. Anatupatia picha ya maisha upande ule mwingine ambao watu wa upande hii walikuwa hawawezi kuona. Au anawapatia picha akiwaambia jinsi ambavyo kulifanyika upande huo mwingine. Bwana asifiwe. Amen. Sasa tunaambiwa wakati huyu jamaa alikufa akafika alikoenda. Amen. Alikufa na akaenda upande ule mwingine. Alipofika pale tunaambiwa alimwona Lazaro, na alipomwona Lazaro aliweza kumtambua Lazaro. Bwana asifiwe. Jambo la pili, alimwona Ibrahimu na akatambua Ibrahimu. Unasikia? Hebu nikwambie, hapo kuna ufunuo mkubwa ya kwamba mtu anapokufa akiwa upande ule mwingine wa maisha huwa ako na ufahamu wa hali ya juu, anaweza kukuona na kujua mpaka jina yako. Unasikia? Maana huyu jamaa hakuwa amewahi kumwona Ibrahimu. Unasikia? Ibrahimu aliishi miaka mingi sana mbele yake, lakini alipofika kule alijuaje huyu ni Ibrahimu bila kuambiwa? Unasikia? Kuna kule kufunguka akili, unaweza jua kila mtu. Unasikia? Unaweza jua nani? Unaweza jua kila mtu, unaweza tambua kila mtu. Akatambua Ibrahimu na pia akamtambua nani? Lazaro. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Nifuate vizuri kabisa. Amen. Sikiliza tu. Akamtambua Ibrahimu, akamtambua nani? Lazaro. Alipomwona Lazaro akajua bado tu huyu ni Lazaro ambaye alikuwa nani? Alikuwa muombaji ambaye bado alikuwa hana thamani, bado anaweza tumwa na aje kwangu. Hakuuliza Ibrahimu, wewe kuja. Alisema mtume Lazaro ili aje kwangu, hata tu na tone tu ya nini? Tone ya maji. Unasikia? Mtume nani? Maana bado alifikiria huyo jamaa bado ni nani? Ni mtumwa jinsi alivyokuwa kwa maisha ile nyingine. Hakutambua ya kwamba hali imebadilika. Hali sio vile ilivyokuwa kitambo. Kwamba kitambo angeweza kutumana tu, nini, nifanyeni hivi, nifanyeni hivi, nifanyeni hivi, anafanyiwa. Mahali penye ameenda hapakuwa mahali pa kutumana na kufanyiwa mambo. Unasikia? Hali ilikuwa imebadilika, lakini yeye bado alikuwa hajui hiyo. Bwana asifiwe. Akasema, Baba Ibrahimu, naona Lazaro ako hapo, tafadhali mtume kwangu achukue tu tone ya maji aje aguse ulimi wangu, maana ninapitia mateso makubwa kabisa. Bwana asifiwe. Hebu nikwambie kitu cha hili somo nalofundisha siku ya leo, kichwa chake ni jehanamu inayokaa ndani mwako. Ambia mtu jehanamu inayokaa ndani mwako. Ambia mtu jehanamu inayokaa ndani mwako. Amen. Jehanamu sio mahali penye utaenda. Hapana. Jehanamu inakaa ndani mwako. Unasikia?
Na mbinguni pia sio mahali utaenda. Mbinguni inakaa ndani mwako. Unasikia? Sasa leo naongea kuhusu jehanamu inayokaa ndani mwako. Amen. Bwana asifiwe. Kuna jehanamu inakaa ndani mwako. Na nitakufunulia hiyo jehanamu inakaa vipi ndani yako. Amen. Huyu jamaa akasema, ninapitia mateso mengi. Tuma tu Lazaro atumbukize kidole chake ndani ya maji, aje aguse nini? Aje aguse ulimi wangu. Bwana asifiwe. Sasa mimi hapo niko na swali. Amen. Sisi waambiwa jehanamu kuna moto inachoma watu, wanaungua, wanasikia uchungu sana wakiungua. Kama kulikuwa na moto kama hiyo, mbona hakuitisha maji ya beseni aje amwagiwe mwili yote? Wachungaji, simsaidie hapa, nasikia wengine bado hawaelewi vizuri hapa. Hata nihubirie hawa wanaelewa kiasi. Mimi nauliza hivi wachungaji, kama jehanamu kuna moto, unasikia? Moto ambao unachoma watu kabisa, wanaungua. Mbona huyu jamaa hakuitisha ndoo ama karai ya maji amwagiwe maji karai mzima aache kuungua? Alisema atumbukize kidole chake kwenye maji aje aguse nini? Ulimi. Mbona mwili hautajwi, ni ulimi unatajwa? Mchungaji anasema ati ule ulimi ndio alikuwa anatumikisha kumdharau Lazaro. Bas, umeshika picha. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu tajiri hakuwa anachomeka na moto. Amen. Hapakuwa na moto ambao ilikuwa ikimchoma. Alikuwa anaumia na kiu. Amen. Alikuwa anaumia na nini? Kiu. Kiu ya maji ya uzima. Amen. Alikuwa anaumia na kiu ya maji ya uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi hapa nje saizi, ama hata wamekaa hapa, wako na kiu ndani mwao, lakini hiyo kiu saizi hawawezi kuisikia. Unajua kwa nini? Maana wako ndani ya hii mwili, na ukiwa ndani ya huu mwili unaweza kuwa busy, unaweza kuwa na shughuli mingi sana. Unaamka asubuhi, umeenda kazi, umefanya hivi na hivi. Sasa ile kiu ambayo iko ndani unaweza kuituliza. Unasikia? Na ni wengi leo wamefaulu kutuliza hiyo kiu ndani mwao sababu ya shughuli. Lakini huyu jamaa alipoenda ule ulimwengu mwingine, hakuna asubuhi bali una kazi. Unasikia? Hakuna asubuhi na hakuna jioni, hakuna leo, hakuna kesho, hakuna mchana, hakuna usiku. Unasikia? Hakuna kazi unayoenda. Sasa ile kiu ambayo alikuwa amefinyilia sasa inalipuka mara mamilioni. Unasikia? Sasa jehanamu haiko mbali na watu. Jehanamu inakaa ndani ya watu. Lakini sababu wako ndani ya hii miili, wanaanza kuwa na shughuli mingi, wajipee shughuli kabisa, hata hiyo kiu wasisikie saizi. Ukiwaona wanakaa sawa kabisa, lakini ndani mwao kuna jehanamu. Ndani mwao kuna kiu ambayo kinawasumbua kila siku, lakini wako na uwezo wa kufinyilia hiyo kiu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kuangalia wanaoingia. Niangalie mimi. Amen. Angalia nani? Niangalie mimi. Mimi ndio mhubiri. Hao wanaoingia, wacha nao waingie. Amen. Wewe niangalie mimi. Mimi ndio nimekuja kwa ajili yako hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mtu akiwa hai ako na uwezo wa kufinyilia kiu. Amen. Wa kufinyilia hiyo kiu kabisa, na awe ni kama ako sawa, Asikii chochote. Lakini wakati ambapo anatoka kwa huu mwili, sasa tena hakuna kitu ya kufinyilia nini ile kiu. Unasikia? Sasa inafunguka mara mamilioni. Ndio huyo jamaa alijikuta ako na kiu ambayo anasema katone kadogo. Unasikia? Katone kadogo tu kaguse ulimi wangu nipate nafuu. Hiyo ndio jehanamu. Amen. Na ndio maana Kristo, maana alikuja kujiunganisha na binadamu, na alikuja kuingia katika jehanamu ya binadamu, na akafanyika mwenye dhambi, na akahisi kila kitu mwenye dhambi hupitia. Unasikia? Kristo alipitia kila hali ambayo mwenye dhambi anapitia. Unasikia? Ndio maana akiwa msalabani akasikia hiyo kiu ambayo mwenye dhambi huwa anasikia, akasema msalabani, tafadhali nasikia kiu. Amen. Maana alikuwa akipitia kila hali ambayo mwenye dhambi alikuwa afanya nini? Akipitia. Na akasema ninasikia kiu, ili pasiwe na binadamu mwingine yeyote ambaye pia atawahi sikia kiu. Amen. Kristo alisikia kiu ili binadamu mwingine yeyote asiwahi kusikia nini? Kusikia kiu. Akasema I thirst. Amen. Akiwa msalabani akasema nini? Nasikia kiu. Nasikia kiu. Maana hiyo kiu ndio jehanamu ambayo binadamu wanaipitia. Amen. Lakini katika maisha haya unaweza finyilia. Amen. Hata saa hizi unaweza finyilia kabisa, ukawe ni kama usikii chochote. Amen. Na hata wale ambao wameokoka, ambao wako na uzima wa milele ndani mwao, wakiwa ndani ya huu mwili, unaweza kupitia shida mpaka ufikirie ya kwamba huo uzima hauko. Unasikia? Maana huu mwili unapenda kukuonyesha ya kwamba hauna huo uzima. Lakini baada ya kifo, unapotoka ndani ya huu mwili, unasikia? Hiyo uzima ambayo iko ndani mwako inafunguka mara mamilioni. Unasikia? Unakuwa na furaha ambayo hujawahi kuwa nayo. Amen. Unakuwa na amani ambayo hujawahi kuwa nayo. Yaani ile maisha ya pande nyingine inafunguka zaidi, maana saizi hapa hivi huu mwili unatuzuia. Amen. Huu mwili kila mara unatuzuia kuweza kuhisi ule uwepo wa Mungu, kuweza kuhisi yale maisha ya Mungu, kuweza kuhisi ile amani ya Mungu. Mawazo yako inakuzuia, mambo unaopitia inakuzuia. Unaona? Lakini unapoingia ule ulimwengu mwingine, mawazo tena hayapo tena, mambo mengine yote hayo tena hayapo. Sasa unahisi hiyo maisha mara mamilioni. Na ndio maana mtu ambaye ameenda huko, kumrudisha huko, my friend, hawezi kubali. Amen. Hata mwende ufunge siku 100, mnamuombea arudi. Amen. Hawezi rudi. Maana ile furaha ambayo iko pande nyingine. Amen. Ile maisha ambayo anapitia upande ule mwingine, hangependa kuweza kurudi pande hii tena. Inafunuliwa mara mamilioni. Bwana asifiwe. Sasa akamwambia Ibrahimu, mtume Lazaro aweze kutumbukiza mkono wake kwenye maji, aweze kugusa nini? Ulimi wangu, maana kiu hiki kinaniua. Na ndio maana Kristo alikuja ili pasiwe na binadamu yeyote ambaye atalia kwa ajili ya kiu. Biblia inasema siku moja, siku ya sherehe kubwa pale Yerusalemu, Yesu akapaza sauti akasema, kila mwenye kiu njooni kwangu, njooni kwangu wote wenye kiu, na kila ambaye ananiamini, mito ya maji ya uzima itafurika kutoka ndani mwao. Amen. Yesu alikuja ili aachilie hiyo mito ndani mwetu, ndio tusiwahi kuona kiu ambayo huyu jamaa aliona hiyo kiu. Hiyo kiu isiwahi kuwa ndani mwako, bali ndani mwako kukuwe na mito, mito ya maji ya uzima, mito ya maji ya uhai, ambayo ukifungua mdomo wako kunena leo, ukinena unaongea uhai, unaongea uzima. Maneno yako inakuwa maneno ambayo inaleta uzima, ni ya kujenga, ni ya kuinua, ya kukuza watu. Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Sasa huyu jamaa alipoona hiyo haiwezekani, akamwambia Ibrahimu, tazama Ibrahimu, kule nyumbani nimetoka. Amen. Nimeacha ndugu zangu wangapi? Watano. Na sitaki wakuje wapi? Wakuje hapa. Tafadhali tuma mtu. Amen. Tuma nani? Tuma mtu kule aende kwa ndugu zangu, aende aongee na wao, ndio wao pia wasije wapi? Wasije hapa. Bwana asifiwe. Unajua jambo ambalo naona mbali pale kwa hiyo hadithi ni hili. Amen. Unajua Sulemani alikuwa na hekima mingi sana. Amen. Sulemani anasema mtu akifa hawezi kumbuka. Amen. Sulemani kwa hekima yake anasema mtu akifa haifanya nini? Hawezi kumbuka. Lakini kulingana na Yesu na hii hadithi ambayo Yesu anapeana inasema alikumbuka ana ndugu wake wangapi? Watano. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Halo. Naona mawazo yenu yako mbali sana. Sijui kama najihubiria peke yangu. Utashukia hapa chini sasa. Amen. Haleluya. Salimia mtu kwa niaba yangu. Najua tu huu kwa ibada ya maombolezo, lakini salimia mtu kwa niaba yangu. Msalimie tu. Mwambie pastor atakusalimia. Msalimie tu mtu. Salimia mtu. Ama Kiswahili ni ngumu? Toke mkalimani. Wanasikia Kiswahili kweli? Mnaelewa Kiswahili? Mnaelewa kabisa Kiswahili? Bwana asifiwe. Hata kama ni ibada ambayo tunaomboleza mmoja wetu, lakini haya mambo ni mazuri ama ni mabaya, naongea juu yake. Ni mazuri. Unasikia unatiwa moyo. Unasikia unajengeka. Amen. Sasa Sulemani anasema ya kwamba mtu akifa anasahau ni wapi ametoka. Amen. Anasahau mambo yote. Lakini kulingana na Kristo anasema huyu jamaa alikumbuka. Bwana asifiwe. Maana ni kwamba wakati mtu anakufa huwa hasahau mahali ametoka. Amen. Sasa jehanamu inaweza kuwa kubwa sana sababu ya mahali ulikotoka na yale mambo ulikuwa ukifanya. Maana utakumbuka ni mambo gani ambayo ulikuwa ukifanya kule nyuma. Utakumbuka watu wangapi ambao ulikuwa usaidie na ukusaidia. Utakumbuka ni pesa ngapi ulipatiwa usaidie wajane na ukazikula. Utakumbuka. Utakumbuka watu ambao ulifanyia mabaya. Utakumbuka na utawaona. Utakumbuka huyu jamaa nilifanyia hivi na hivi, huyu nilifanyia hivi na hivi, huyu nilifanyia hivi na hivi. Hiyo ndio itakuwa jehanamu yako. Unapokumbuka mabaya ambayo ulitendea watu, pesa ulizoibia watu, watu ambao ungesaidia na ulikataa kuwasaidia, utakumbuka kila kitu na itakuumiza roho zaidi, itakuvunja moyo zaidi. Ukikumbuka kwamba huyu na huyu niliwafanya hivi na hivi. Huyo jamaa alikumbuka kwamba ana ndugu wangapi? Ndugu watano. Akakumbuka maisha ambayo alikuwa akiishi. Unasikia? Utakumbuka maisha ambayo ulikuwa ukiishi. Utakumbuka zile fedha ulikuwa ukifuja. Utakumbuka ile hali ambayo ulikuwa ukidharau watu wengine. Utakumbuka kila kitu. Halo. Unashika hiyo? Sasa kama wewe ulikuwa ukiishi maisha kama hiyo, tayari hiyo hata bila Mungu kukuhukumu, tayari hiyo kukumbuka tu ni jehanamu yako, tayari hiyo itakuumiza vibaya sana. Ukiona huyu jamaa ako pale na nilikuwa nimemkata shingo na ndio ule pale. Niambie, utakuwa na furaha ukisema sasa ndio ule nilikuwa nimemfanyia hivi na hivi na ndio ule pale. Huyu nilimwendea kwa waganga ndio ule pale.
Ulinifanyia hivi na hivi ndio pale. Wengine umewacha nyuma kule, kuna mabaya mengi umewafanyia. Hiyo yote inakuja kwa akili yako. Itakuwa vipi? Amen. Ndio maana unapoishi hapa, amen, jiundie mbingu yako ukiwa hapa. Usingojee kujiundia mbingu pande nyingine. Mbingu iko wapi? Mbingu iko hapa. Unaitengeneza saa hizi unavyoishi. Jinsi unavyoongea na huyu ndugu na huyu dada, unavyoishi na wao, tayari hiyo ni mbingu yako. Maana hayo mambo itakuwa ni kumbukumbu yako ambayo itakupatia amani ndani ya roho yako. Amen. Hautaishi maisha ya kujuta. Praise the Lord. Hautaishi maisha ya kujuta. Huyu jamaa alikuwa akijuta. Alikuwa anakumbuka alivyokuwa akiishi. Haleluya. Na ndio maana akaambia Ibrahimu, tafadhali tuma mtu aende ambie ndugu zangu, maana sitaki hao pia wakuje hapa. Ni kwa nini? Alijua maisha ambayo wanaishi, alijua hao watu wa dini, alijua kabisa udhaifu wao, na ndio akasema tuma mtu. Ibrahimu akamwambia hata mtu akifufuka kwa wafu hawatamsikia. Amen. Bwana asifiwe. Huyu jamaa alikuwa na maombi mangapi? Maombi mbili. Amen. Maombi yake ya kwanza ilikuwa ni ya maji ya uzima. Bwana asifiwe. Na ile ombi Yesu alikuja akasema, kujeni kwangu nyote mlio na kiu, na mito ya maji itabubujika kutoka ndani mwenu. Amen. Hiyo ilikuwa ni ombi lake la kwanza. Amen. Akawa na ombi la pili, mtu akifufuka katika wafu na aende huko duniani aongee na binadamu, atasikizwa. Ndio maana Kristo akafufuka kutoka wafu. Amen. Ili kwamba huyu jamaa asiwe na excuse nyingine. Unasikia? Maombi yake mawili yalijibiwa. Yalijibiwa. Ombi la kwanza, maji ya uzima. Yesu akaja kutupatia maji ya uzima. Amen. Ombi la pili, kama mtu atafufuka atoke jehanamu na akuje, amina, atoke ulimwengu huo mwingine wa mauti ama jehanamu na akuje, watu watamwamini. Kristo amefufuka, amekuja kujibu hili ombi. Sasa watu wasipomwamini, makosa si ya Kristo. Amejibu nini? Amejibu ombi la huyu tajiri. Bwana asifiwe. Najua kuna watu mmekaa mahali hapa, sababu ya shughuli za maisha, mmekuwa hata hamwezi sikiza mioyo yenu, hamwezi sikiza ile kiu ambayo iko ndani mwenu, maana mmekuwa na shughuli kabisa. Unaamka asubuhi, mara ni kazi, mara ni marafiki, mara ni familia, umeongea na wao, uko na simu, uko busy. Kwa sasa unaweza ficha hiyo kiu, lakini siku inakuja ambayo huu mwili hautakuwepo. Unasikia? Siku inakuja hiyo kazi haitakuwepo. Siku inakuja hao marafiki hawatakuwepo. Siku inakuja usiku hautakuwepo, mchana hautakuwa, hautakuwa na tarehe na miezi na miaka haitakuwepo. Itakuwa ni ulimwengu ambao uko tu hivyo tu na hauna huu mwili. Na hiyo kiu ambayo ulikuwa umeifinyilia, hiyo kiu itafufuka mara mamilioni. Hiyo kiu ambayo ulikuwa umeifinyia chini, hutaki kusikia mambo ya maji ya uzima, hautaki kusikia kuhusu Kristo, umebaki na dini yako. Hiyo dini haitakupatia maji ya uzima. Maji ya uzima inapatikana ndani ya Kristo peke yake. Yeye ndiye maji ya nini? Maji ya uzima. Bwana asifiwe. Yeye ndiye ambaye amekuja kutupatia maji ya uzima. Niko hapa siku ya leo, siongei kwa ajili ya yule ambaye ameenda. Yule ambaye ameenda alikuwa mcheza kinanda kanisani, alikuwa ni mwamini wa Kristo. Hiyo furaha tayari saizi inabubujika ndani mwake. Hata mkimwambia arudi, hawezi rudi. Mimi naongea kwa ajili ya wale ambao leo mmekaa hapa mnanisikiliza, mko hapa, mko bado na nafasi ya kuamua kupokea haya maji ya uzima. Naongea na nyinyi ambao mko hapa kwa leo. Bwana asifiwe. Wewe ambaye leo uko hapa, ambaye uko na hiyo kiu ndani mwako, lakini haujaamua kupokea haya maji ya uzima ambayo Kristo anapeana. Haujaamua, hii siku ni yako. Bwana asifiwe. Hiyo jehanamu ambayo iko ndani mwako unaweza kuituliza. Amen. Na uanze maisha ya mbinguni ndani mwako siku ya leo. Amen. Hiyo jehanamu ambayo iko ndani mwako huenda ikawa leo hauwezi kuiona, lakini ipo. Unasikia? Hiyo jehanamu ipo. Hiyo jehanamu dawa yake tu ni maji ya uzima. Maji ya uzima hayo ni Kristo tu anapeana. Unashika hivyo? Maji ya uzima ni Kristo tu anapeana. Na kama uko hapa leo unasema, "Pastor, hiyo injili imeniingia ndani mwangu, ningependa nipokee haya maji ya uhai, ningependa leo nimpokee Kristo maishani mwangu, ningependa leo maisha ya mbinguni yaanze kazi ndani mwangu kuanzia leo." Maana kwa wale ambao wako na hayo maji ya uzima, wako na Kristo, hawangojei kwenda mbinguni. Tayari mbingu inaishi wapi? Inaishi ndani mwao. Amen. Tayari mbingu inakaa ndani mwao. Ni huu mwili tu unawazuia kuweza kuexperience hayo maisha ya mbingu, lakini huu mwili ukitoka pap, hiyo mbingu inafunguka shwa mara moja, anahisi kila kitu cha mbinguni. Amen. Maana hayo maisha tayari yako ndani mwako. Amen. Sijui kama kuna mtu leo mahali hapa ambaye angependa kwamba leo katika ibada hii ya kukumbuka mpendwa aliyelala, ndio iwe uamuzi wako kuanzia leo kupokea haya maji ya uzima. Amen. Kunaye mtu kama huyo mahali hapa? Hebu nukeni juu tuweze kuomba. Inuka juu tuombe kila mtu. Inuka juu tu tumalizie. Inuka juu tumalizie. Haleluya. Inuka juu tumalizie. Kama kuna mtu hapa siku ya leo ambaye unasema, "Pastor, mimi nimesikia hiyo injili umehubiri na nimesikia haya maisha naoishi siku ya leo, sijaweza kujiunganisha na Kristo, sijaweza kujipatanisha na maji haya ya uzima. Niko hapa kwa ajili yako siku ya leo. Wacha huyo ambaye amelala, niko hapa kwa ajili yako siku ya leo. Unasema, "Pastor, niombee." Napenda naweza kuombea siku ya leo. Amen. Funga macho yako niweze kuomba. Hebu tuombe. Baba, na kubariki siku ya leo, Mungu wa majeshi. Maana wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa msamaha, wewe ni Mungu wa neema Bwana. Na najua Bwana siku ya leo umenena na watu wako na makusudi yako yatatimia maishani mwao. Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana, ninaachilia mioyo yao ikaweze kukuamini na kukuishia siku ya leo. Kila pingamizi ambayo inazuia imani katika maisha yao nimeikemea katika jina la Yesu Kristo. Nimewafungua na kuwaweka huru katika Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Macho yao ya kiroho Bwana yakaweze kufunguka sasa. Watu neema yako Bwana ikawashukie maishani mwao kwa jina lako Bwana. Na kushukuru Mfalme. Mungu
Maana umetamalaki Bwana. Pokea
sifa Mfalme. Mungu, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuhimidi katika jina la Yesu Kristo. Pastor, niombee leo niweze kupokea haya maji ya uzima. Sauti yako na kusema, "Pastor, niombee leo nipokee haya maji ya uzima." Mimi ni kwamba siku leo niweze kuombea, nikubariki ukapokea haya maji ya uzima. Unaweza tu inua mkono wako popote ulipo. Inua tu mkono wako popote ulipo. Inua tu mkono, usiogope. Wacha kuogopa, inua mkono wako juu. Inua tu mkono wako tu juu, usiogope. Ungependa kupokea haya maji ya uzima. Inua tu mkono wako juu, usiogope. Usiogope mtu yoyote. Usiangalie mtu yoyote.
Inua huo mkono wako juu. Haleluya. Asante kwa hiyo mikono ambayo imeinuliwa siku ya leo. Nitamwita pastor aweze kuja. Mchungaji, karibu Alex. Hebu kuja. Kuja tu mchungaji. Kuja tu, kuja tu. Mkono wako usiweke chini mkono, inua tu mkono wako juu. Wacha kuogopa. Inua tu hiyo mikono juu. Wacha mchungaji aweze kuombea. Amen.
Gushima Mana yacu, turahimbaza kubwa Yesu Kristo Umucunguzi wacu, turashima ijambo ryawe.